Kitu hakuna ground inawakataa. Hakuna mtu amekataliwa kwa ground. Ni watu hawaendi kuambia wananchi ni nini mlikuwa mnafukuzia.
Tuliona jana Kimani Ichung'wah akifukuzwa na mawe.
Sasa hata fukuzwa aje kama uambii watu ni nini ulikuwa? Gachagua anawaambia mimi nilifukuzwa, sikufanya kitu chochote. Sikufanya, hakuna makosa yangu niko naye. Hawaendi waambie wananchi hata wao, huyu mtu kila mradi yote ya serikali alikataa. Waambiane ukweli, waende waambie mwananchi ukweli. Mwananchi kitu anataka ni ukweli na pesa ifike kwake. Unaona? Saa hii kitu ile imebaki kwa serikali ni wajaribu kazi yao ni kuletea mwananchi maendeleo karibu na yeye. Na nyinyi watu wa mlima munyamaze. Juu hata msiponyamaza Kenya, wale wa Kenya wengine wameshajipanga. Na nyinyi najua watu wa media mnajua wale wa Kenya wengine wameshajipanga. Kwa hivyo kazi yetu ni kufuata wale wa Kenya wengine. Na njia ya kufuata wale wa Kenya wengine si Gachagua huyu mnaimba hapa. Gachagua alikuwa MP, akapewa hiyo kiti na Ruto. Kama angempea mungeimbia nani Gachagua?
Lakini serikali inakataliwa kwote, si Mount Kenya peke yake.
Inakataliwa kwa mdomo.
Kama hapana,
Naona inakataliwa na mnalipa ushuru. Kukataliwa ni kulipa ushuru.
ukienda hata Washington unapata hata siku ya Jamhuri machifu wanakeleleshwa.
Asikizi speech ya president.
Sasa hii serikali na ile tulikuwa naye ya Raila ni wagani walikuwa wanakataliwa?
Hii imekataliwa
2022 ndio mlikuwa mnasema tumechukua. Tulikuwa mpaka na Uhuru, kila mahali tukipita mnachukua. Wakenya na wajua mimi. Mtu hajawahi kuwa opposition ndiye anafikiri kuna mahali serikali inakataliwa. Hakuna. Watu 10 wanasimama pale wanaweka mambo kwa mitandao. Ukienda uwaite wale wenye kupiga kura, utoke town, unapata watu kitu wanataka ni maendeleo. Na for now kitu namuomba president na deputy president, mkulima wa Mount Kenya hataki hii siasa hii ya kuongewa, anataka kuona ni nini hiyo ilifanya tutoe huyu mtu, ni nini mnaleta kwa meza, wawekeni kwa meza, wachana na hii propaganda ingine, mtapewa kura mpaka msangae.
na wasipofanya hivyo.
Hawezi kosa kufanya sawa, walikuwa wanamtoa ya nini? Hata mimi niko hapo ndio ya kazi, mimi nawasupport, nawaambia mahali fulani tufanye hii na hii na hii. Kindiki hawezi shindwa kufanya, na najua saa hii si unaona wamefanya kazi. Kitu serikali itaongezea ni watu wa propaganda. Gachagua anasimama anaongea kama anataka kulia. Huyu ni yule ni ndio. Akishika bunduki huyo atawamaliza. Akilia mnaita mwingine naye analia. Hakuna maendeleo mpaka tulazimishe watu kwa nguvu mpaka ingia mazinani. Na nataka kuambia Ichung'wah, nataka kuambia mtu anaitwa Kuria, hakuna mtu anawakataa. Pangeni mipango, mkae karibu na mwananchi vizuri, msindanganywe huku kwa barabara. Hey, nduru, kwani mtu kwa yeye ako na watu 1,000, wewe huwezi tafuta 1,000 ukae na wako na wewe uwaongeleze? Kwa hivyo kitu ile iko kama Meru, mimi nataka kuwashua Tharaka Nithi. Siku ile ya Embu hakuna mtu ajui ni nini ilikuwa imepangwa na ni nini ilikuwa. Serikali wewe shindwa na mwananchi unless kama serikali itaki kusaidia mwananchi wa hapa mlima. Serikali ikiamua ni kusaidia mwananchi wa hapa, miradi papa papa papa, tumalize hiyo story.
Mimi kama mwanahabari nimekuwa nikizunguka na nimekuwa nikiinteract na watu sana, na watu wanasema Ruto amekuwa akikataa pesa nyingi, lakini wananchi amekuwa akitenga, anasema ametenga pesa, lakini hiyo pesa hakuna mahali imekuwa inafanyika.
Ruto alikuwa anatenga na inaenda na Gachagua. Kwani mnataka kuambia ukweli saa hii? Si mngoje 2026 awaambie. Ruto alikuwa anatenga, Gachagua naye anatatisha, anaenda naye. So, ngoja matendo yake sasa, anatenga. Kindiki ni mtoto mpole, unafikizia mwananchi. Anatenga Ichung'wah. President akitenga, mnatuita hata hawa wenye kupinga. Unaita kama yule rafiki yenu wenye kupinga, anawekewa tu mafuta akiwa huko. Juu Gachagua saa hii anawekea mara moja kwa mwaka. Anakuja, anaona maendeleo. Mpaka tuwalete pamoja. Hata wale wanapinga waitwe mikutano, waelezewe ni nini inafanyika kwa serikali. Si kutoa serikali isitoe mambo vile Rigathi alikuwa anatoa popo popo. Wacha mambo hiyo kwa mipangilio. Vile huo unapanga familia yako. Wacha hata serikali sasa tuwe Ruto akisema kitu inapangwa, kila mtu anajua inafanyika kesho na itakuwa hivi na hivi na vile. Lakini hii ya kutokea kama hawajaambiwa ndio inaletanga shinda. Na nataka kuambia mlima tuko pamoja. Kwa kahawa, kwa majani, kwa miraa na kwa maziwa. Watoto wetu ndio wasome. Sasa hata mkipinga serikali, hakuna mahali Gachagua atawasaidia. Yeye ako na bilioni zake 5. Sasa hata akilala ita helikopta zitaanguka kwake 10 ikimchukua. Na wewe unapinga huko kwa barabara.